Wakati mwingine tena tunaendelea kutizama taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kushika kasi au kushika hatamu hapa ulimwenguni. Na moja taarifa ni kutoka taifa la Russia ambalo linasema Teheran na Moscow zinaendelea kuyafanyia kazi makubaliano makubwa ya ushirikiano. Baada ya kuchapishwa taarifa kuhusu kusimamishwa kwa muda makubaliano ya ushirikiano kati ya Iran na Russia, Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya Russia Kremlin, amesema kazi ya kutekeleza makubaliano makubwa kati ya nchi yake na Iran inaendelea, lakini ratiba imebadilika kwa sababu ya kufanyika uchaguzi nchini Iran. Katika hali ambayo baadhi ya vyombo vya habari viliripoti kuwa makubaliano ya muda mrefu kati ya Iran na Russia yamesitishwa kwa muda, kwa kumnukuu Zamir Kabulov, mjumbe maalum wa rais wa Russia katika masuala ya Afghanistan, Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya Russia, na Maria Zakharova, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo, wameashiria kunukuliwa kimakosa matamshi ya Kabulov na kusisitiza kuwa kazi ya kukamilisha makubaliano hayo inaendelea. Wakati huo huo, Kazim Jalal, balozi wa Iran nchini Russia, amesema kuwa taarifa kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Russia zimesimamisha makubaliano ya ushirikiano kati yao ni ya uongo. Amesema Shahidi Hussein Amir Abdullahian, waziri wa mambo ya nje wa Iran, alikuwa akifuatilia pakubwa suala hilo na mazungumzo ya mwisho aliyofanya naye ilikuwa ni kuhusu kusogeza jambo hilo katika mahala pa utiaji saini haraka iwezekanavyo. Vile vile, Rais Vladimir Putin wa Russia ametahadharisha kuhusu hali inayozidi kutokota ya eneo la magharibi mwa Asia. Putin amesema hayo mjini Moscow kwenye mazungumzo yake na mwenzake wa Syria Bashar al-Assad katika ziara ambayo haijatangazwa ya kiongozi huyo wa Syria, ambayo ilijadili uwezekano kufanyika mkutano wa kilele baina ya viongozi wa Uturuki na Syria. Taarifa iliyotolewa na Kremlin mapema hii leo, ambayo iliambatanishwa na kipande cha video cha mkutano huo, imesema Putin na Assad wamejadili suala la kuongezeka kwa mivutano katika Mashariki ya Kati kutokana na vita vya Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Putin amesema kwa bahati mbaya hali katika Asia Magharibi inazidi kuwa mbaya, vivyo hivyo huko Syria. Vile vile ametilia mkazo udharura wa kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na kibiashara baina ya Moscow na Damascus. Kwa upande wake, Rais wa Syria Bashar al-Assad amesema kwamba Russia na Syria zimepita kwenye majaribio magumu sana katika miongo kadhaa iliyopita na kushuhudia michakato tata ya mabadiliko. Amesema uhusiano kati ya nchi hizo mbili umeendeleza kiwango cha kuaminiana kwa pande mbili na kwamba suala hilo linaonyesha ukomavu wa watu wa nchi mbili hizo. Shirika la habari la Reuters limenukuu duru za Kremlin kwamba viongozi hao wawili wamejadili masuala mbalimbali yanayohusiana na Mashariki ya Kati pamoja na uwezekano wa kufanyika mkutano kati ya Assad na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Uhusiano wa pande mbili ulikatwa kwa zaidi ya miaka 10 sasa baada ya Syria kuituhumu Uturuki kuwa iliwaunga mkono na kuwasaidia wapiganaji wa Daesh na makundi ya kitafkir. Sasa tutoke huko. Duru za habari za Palestina zimetangaza kuwa jeshi la utawala wa Kizayuni limezidisha jinai na mashambulizi yake kwenye maeneo ya kaskazini, kusini na katikati mwa ukanda wa Gaza, na hivyo kuifanya idadi ya mashahidi wa Kipalestina waliouawa hadi sasa huko Gaza kuongezeka. Shirika la habari la Palestina Sama limeripoti kuwa Wapalestina 85 wameuawa shahidi na wengine 250 kujeruhiwa kwenye mashambulizi mtawalia ya utawala wa Israeli katika mji wa Khan Yunis kusini mwa ukanda wa Gaza. Utawala wa Kizayuni wa Israeli umewaua takriban Wapalestina 39,006 wa Gaza, wengi wao wakiwa wanawake, watoto na vijana, na Wapalestina wengine 89,818 wamejeruhiwa. Vilevile, daktari mmoja Mmarekani ambaye pia ni Myahudi amewafedhehesha Wazayuni kwa kufichua jinai kubwa zinazofanywa na wanajeshi wa Israeli dhidi ya watoto wadogo wa Palestina. Mark, daktari Marekani mwenye asili ya Kiyahudi ambaye kwa muda fulani alikuweka ukanda wa Gaza kwa ajili ya kutoa msaada kwenye hospitali za ukanda huo, ameiambia televisheni ya CBS ya Marekani kwamba wanajeshi wa Israeli wanawatungua kwa risasi kwa maksudi na kutokea mbali raia na watu wa kawaida wa Palestina, wakiwemo watoto wadogo. Daktari Mark Perlmutter amesema, nina ushahidi wa video na picha zinazoonyesha watoto wadogo wa Palestina wakiwa wamedunguliwa kwa risasi kutokea mbali na wanajeshi wa Israeli. Tena risasi hizo zimepenya kwenye mioyo ya vitoto hivyo vidogo. Daktari huyo Myahudi Marekani amegusia matukio ya miongo mitatu iliyopita akisema kwamba kwenye kipindi hicho ametumwa mara 40 katika maeneo mazito sana ya vita na migogoro kwa ajili ya matibabu, lakini maafa aliyoyaona huko Gaza ni makubwa mno kuliko yote aliyoyaona katika muda wa miaka 30 ya kazi zake za kutibu watu kwenye maeneo hatari. Vile vile, Mfuko wa Umoja Mataifa wa idadi ya watu na shirika la madaktari wasio na mipaka wameonya kuhusu hali mbaya ya kibinadamu na mgogoro kwenye ukanda wa Gaza, hasa hali ya wanawake na watoto. Mfuko wa idadi ya watu wa Umoja Mataifa UNPF umetahadharisha kuhusu taadhira hasi za utapiamlo zinazowakodolea macho wanawake wajawazito na watoto wachanga kwenye ukanda wa Gaza, huku vita vya kikatili na vya mauaji ya kimbari vinavyoendelezwa na utawala wa Israeli dhidi ya Palestina kwenye eneo hilo vikishadidi. Taarifa ya UNFP iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa X kwa lugha ya Kiarabu imeeleza kuwa utapiamlo huko Gaza ni hatari kubwa kwa wanawake wajawazito na watoto wachanga, huku kukiwa na ongezeko la kesi za watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, wenye uzito wa chini na walioko katika hatari ya kudumaa na kuchelewa kukua. Takwimu za ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ya Palestina huko Gaza iliyochapishwa Jumapili Julai 21 zinaonyesha kuwa watoto 34 walikufa kutokana na njaa na watoto 3500 wapo kwenye hatari ya kifo kutokana na utapiamlo na ukosefu wa chakula. Vile vile, Congress ya Marekani imekosolewa sana kwa kumpa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu jukwaa la kuhutubia wawakilishi na maseneta wa nchi hiyo licha ya kiongozi huyo kutambuliwa kuwa ni mhalifu wa kivita na mtenda jinai dhidi ya kibinadamu kutokana na mauaji ya kimbari yanayoendelea huko katika ukanda wa Gaza. Katibu mkuu wa mpango wa kitaifa wa Palestina Mustafa Barghouti amesema kilichotokea ni kikao cha aibu kwa bunge la Marekani kwa kumpa ukumbi mhalifu wa kivita Netanyahu ambaye anafanya uhalifu kwa mauaji ya halaiki, mauaji ya kimbari na kuwatesa Wapalestina kwa njaa. Mustafa Barghouti ameongeza kuwa ustaarabu uliozungumziwa na Netanyahu sio ustaarabu bali ni mporomoko. Netanyahu ameua Wapalestina 48,000 huko Gaza, wakiwemo watoto 17,000. Amekata mikono na miguu ya watoto 1200 wa Kipalestina na kuwalazimisha Wapalestina milioni 2 kuwa wakimbizi baada ya kubomoa makazi yao. Kuhusu hotuba ya waziri mkuu wa Israeli katika Congress ya Marekani, seneta wa kujitegemea wa Marekani Bernie Sanders amesema kuwa Netanyahu sio tu mhalifu wa vita bali pia kidhabi na muongo. Kabla ya hapo, seneta huyo wa Vermont alikuwa amesema kuwa hii inakuwa mara ya kwanza katika historia ya Marekani kwa mhalifu wa kivita kupewa heshima hiyo. Sasa tutazame onyo la mashirika ya kimataifa kuhusu hali mbaya ya wagonjwa huko Gaza. Wagonjwa katika ukanda wa Gaza wanakabiliwa na hatari ya kifo kutokana na kuendelea mashambulizi ya mabomu ya utawala wa Kizayuni na vilevile hatua ya utawala huo ya kuzuia misaada ya kibinadamu kuingia kwenye ukanda huo. Mwezi wa 10 wa mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni huko Gaza unakaribia kumalizika huku Wazayuni hao wakiendeleza mashambulizi yao. Hakuna tabaka hata moja kwenye ukanda wa Gaza lililosalimika na mashambulizi hayo ya kinyama yanayofanywa na Wazayuni. Mbali na hospitali za Gaza kuandamwa na jinai za Wazayuni, zinakabiliwa pia na uhaba mkubwa wa mafuta na dawa. Wagonjwa ambao hawahusiki na vita kwa namna yoyote ile wanakabiliwa na hatari ya kifo kutokana na uhaba wa dawa na umeme. Aidha, kuharibiwa kwa miundombinu ya afya kumekuwa sababu kubwa na muhimu ya kuenea maradhi kwenye maeneo ya ukanda wa Gaza. Katika hali kama hiyo, ukosefu wa maji safi na salama ya kunywa umesababisha watu kutumia maji machafu kwa ajili ya kunywa na kwa matumizi mengine. Kwa sababu ya ukosefu wa dawa za ganzi, madaktari huko ukanda wa Gaza wamelazimika kufanya operesheni nyingi za upasuaji za kukata viungo bila ganzi. Wizara ya Afya ya ukanda wa Gaza hapo awali ilitangaza kuwa maelfu ya wagonjwa huko Gaza wako hatarini kupoteza maisha kwa sababu kadhaa, ikiwa ni pamoja na uhaba wa dawa za ugonjwa wa saratani na hospitali nyingi kushindwa kufanya kazi. Hali hiyo mbaya inayotawala katika ukanda wa Gaza imezifanya taasisi za kimataifa zitoe miito mbalimbali ya tahadhari.
Yadir Sapakov, afisa mwandamizi kwenye shirika la afya ulimwenguni WHO, siku ya Jumanne alielezea wasiwasi alionao kuhusu uwezekano wa kuzuka mlipuko wa maradhi huko ukanda wa Gaza baada ya kugunduliwa virusi vya ugonjwa wa polio kwenye maji taka. Vilevile, shirika la msamaha duniani la Amnesty International imeonya Marekani kuhusu kuupa silaha utawala wa Kizayuni kwenye vita vya Gaza na kutangaza kuwa Washington ni mshirika wa utawala huo kwenye mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina. Kwa mujibu wa mtandao wa Al Jazeera, Paul O'Brien, mkurugenzi mtendaji wa Amnesty International, ameeleza kuwa Marekani inafahamu kuwa Israeli inatumia kinyume cha sheria silaha zilizotengenezwa na Marekani kwa uhalifu wa kivita huko Gaza, na hii inamaanisha kuwa Washington inahusika katika uhalifu huu kutokana na kuupatia silaha utawala wa Israeli. Afisa huyu mwandamizi wa Amnesty International amebainisha kuwa serikali ya Marekani imepokea ushahidi mwingi kutoka kwa wataalam kutoka sehemu mbalimbali za dunia kuhusu matumizi ya silaha za Washington katika jinai za kivita na mauaji ya watu kinyume cha sheria yanayofanywa na Israeli. Sambamba na kuionya ikulu ya White House kuhusu sera zake juu ya vita vya Gaza, mkurugenzi wa Amnesty International amesema kuwa nchi yoyote itakayojaribu kutuma silaha kwa nchi ambayo inakiuka sheria za kimataifa haitakiuka tu wajibu wake wa kuheshimu sheria za kimataifa, bali itakuwa inasaidia kutokea kwa matukio haya dhidi ya binadamu na vitendo haramu. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.